Kwanza kwenye tasnia yetu si tumekaa na baba hapa, au unaogopa? Kwenye
Ah, ndio.
Babu, babu,
tasnia yetu si tumekaa na babu.
Shikamoo.
babu.
Babu, shikamoo.
Marahaba, mjambo watoto.
Atujambo. Sema wajukuu sasa.
Amjambo wajukuu.
Au wajua?
Vizazi vingapi vimekupita tangu umeanza?
Tunahesabu kama 30 hivi, kwa hiyo yeah.
Wow. Baba.
Miaka 30 sio?
Baba.
Yeah.
Yeah.
Sisi watoto wako usijali.
30.
Kabisa.
Mimi bwana niseme tu niko kwenye babu.
Poa.
Gen Z.
Mimi basi mimi.
Ukipenda Zadi.
Manake
Umu.
maana hata umri wangu haujafika miaka ambayo wewe umefanya kazi
Yeah. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kazi kubwa imefanyika.
Sana
sana.
Yeah, kama unafurahia unachokiona basi ujue si mchezo.
sana.
Ilikuwa mtiti yesu.
Wewe unafurahia unachokiona
Maua.
Oh yeah, nafurahi sana yani. Vijana
Unafurahia unachokiona kwenye tasnia ya habari au kwenye muziki? Maana kote huku upo.
kote kote. Kote kote kwa viwango tofauti.
Nini kinachokufurahisha zaidi?
Kwa upande upi sasa?
kwenye muziki, hasa burudani?
Kote.
Tuanze kwenye muziki.
Tuanze kwenye mziki.
Mhm.
Nadhani mimi ndio mtu wa kwanza kusema kwamba naamini kwamba Bongo Flava katika nchi yetu ndio imetokea kuwa kiokozi cha vijana, cha kizazi kile kilichokuwa kinaitwa kizazi kipya wakati ule. Kwa hiyo huu mziki umeokoa jamii yetu ya vijana kwa sababu umeajiri vijana wengi sana, vijana wengi sana wamekuwa na inspiration, wamehamasika, waliofanikiwa, hawakufanikiwa, ambao walikuwa ni mashabiki.
Sana.
Huu mziki umeweza kuwawakilisha. Ukitofautisha na nchi kwa mfano kama Kenya ambapo sisi tuliwatangulia sana, wakatuiga sisi, Uganda, ukiangalia Rwanda, ukiangalia Malawi, ukiangalia Botswana, maeneo mengi sana ambapo vijana hawana kitu cha kufanya ni kwa sababu hawana kiwakilishi chao. Sisi tuna Bongo Flava, bonge moja la nyimbo.
Aha, aha.
Hivi Taji ile Kigogo nimeshtuka.
Yeah, man.
Ndio mwenyewe.
Kigogo.
Sasa hasa hapa
Kigogo amesema, Kigogo tukupishe kiti?
Kigogo, Kigogo weka baraka bwana.
Kigogo karibu kiti bwana, maana vigogo wawili sasa mmekutana.
hii interview
Kumbe kasri linatawaliwa na kigogo
Naomba ukae. Ana kigogo mwekezaji.
kuna kigogo.
au kigongo.
Mwekezaji kigogo.
Kigogo.
Kigogo, kigogo.
Bila yeye hapa usingeona sura zina nuru.
Salim, unajisikiaje kukaa hiyo city?
Yeah.
Mtu mzito.
Mimi hapa niko nyumbani. Niseme tu kwamba Master T hawezi kuja kwenye show yangu na mimi nisije kumsalimia. Kusema kweli
Amen, amen. Nashukuru sana bro. Asante kaka.
nimetizama nikasema lazima nije kumsalimia kwa sababu ameshape tasnia ya uandishi wa habari na Bongo Flava kwa pamoja.
Asante. Asante. Kwa pamoja.
Huyu ni mwalimu wake Zuhura Yunus.
Kwa hiyo tuko na baba au tuko na Zadi na uncle.
Yeah.
Mimi hapa niko na babu.
Ehe, na baba.
Huku niko na babu.
Kitu kingine ninachosema kwamba ukija Crown shikamoo zinabaki nje ya geti. Kwa hiyo mambo ya kuzeeshana hapa
Okay.
Taji amesema tumuite babu.
ndani mmemlazimisha. Mimi nimetizama tangu mwanzo wa hiki kipindi.
Mmenilazimisha
Taji amesema mwenyewe.
Mmemlazimisha, mmempangia, mkamuita babu.
kabisa.
Taji tukane basi.
Angalia, unaona mvi yoyote hapo?
Yani
Sioni.
Zadi.
Hiyo inaitwa salt and pepper. Unasikia?
Zadi, Zadi kasema hivi tumuite Zadi.
Ngoja.
angalieni nilivyovaa. Babu zenu wanavaa hivi.
Eti nionyeshe babu yako.
Hapana.
Nimevaa pensi hapa,
Zadi.
Sina maoni.
Vans zangu chini,
Kwa hiyo
Nimekosa mimi.
nembo hii hapa.
Lakini
Lakini Salim, mimi ambacho kitu kilichonifurahisha ni kwamba hapa ndani tumekaa na watu wawili ambao miaka ya 90 ambapo hata sisi wengine tulikuwa hujazaliwa,
Tumekosa sisi.
Yeah.
pengine tayari mlikuwa mmeshaingia kwenye tasnia ya habari na tayari mlikuwa mmeshaanza kuupigania muziki.
Na muziki.
Mnajisikiaje mkikutana leo? Kipindi kile mlikuwa mnapiga story gani?
Mimi nitasema kitu kimoja. Mimi nilichelewa kidogo kuingia kwenye uandishi wa habari na utangazaji.
Yeah. Yeah.
Wakati Master T anaingia ITV pale na Radio 1, mimi nilikuwa namtizama kama mtazamaji.
Yeah.
Na katika vitu ambavyo nilijifunza kutoka kwake, kiukweli kabisa alikuwa watu wanatizama show yangu mimi wakati nafanya kazi Uingereza na kwenye zile wanaita swaga. Unasikia swaga za mwanzo kabisa zimetoka kwa Master T.
Yeah.
Ndio.
Na zimetokana na nini? Kutokana na kuna kitu kinaitwa kuobserve.
Yes.
Mnakumbuka Master T akiwa ana present kipindi chake cha muziki,
DJ show labda.
kuna creativity ambayo najua ilikuwa inatoka kwake, labda
Ni kweli, ni kweli.
Atuambie inspo.
atatuambie, kwa sababu unaona kulikuwa na vipindi vya muziki, lakini Taji akiingia kupresent, kutangaza kile kipindi, unaona kuna kitu cha tofauti, unaona. Na nakumbuka mifano kadhaa, lakini mmoja ambao nakumbuka dhahiri kabisa, Taji ana introduce muziki, anatambulisha muziki, Kwa kutumia kamera moja, halafu anageuka kwenye kamera nyingine.
Aha.
Unaelewa? Hakuna watangazaji wengi walikuwa wakifanya kitu hicho. Unaona? Na kwa mtu ambaye hafahamu anaona kwamba hiki kipindi ni kizuri, lakini hajui kwa nini ni kizuri. Unaona? Kwa hiyo kwa msingi huo alini shape na mimi kunijenga inapokuja kwenye ubunifu, creativity.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na uhakika tulivyokwenda mbele na tukaingia kwenye nini na watu wengi wamejifunza kutoka kwetu. Lakini unapoangalia kipindi, unapoangalia show, unaposikiliza mtu, kuna kitu kinaitwa detail kama unakitizama, na hicho ndicho ambacho unajifunza. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana ameufanya kwenye Bongo Flava, lakini kwenye tasnia kiuhakika kabisa kwenye tasnia ya utangazaji wa televisheni na wa radio.
Amen. Nashukuru sana.
Yeah.
Salim, umewahi kumuhoji Taji hata siku moja?
Tumewahi kuzungumza nadhani wakati niko Uingereza, lakini sikumbuki tulizungumzia topic gani.
Yeah.
Aha.
Lakini tulishawahi kumtafuta tukazungumza naye, lakini si moja kwa moja kuzungumzia kuhusiana labda na Bongo Flava kama tulikuwa na ile wiki ya Bongo Flava iliyopita.
Kweli, nakumbuka ndio.
Mimi nilichokuwa namaanisha ni kwamba unajua kama mtu ulikuwa unamwangalia kama icon, siku ukipata nafasi ya kufanya naye interview ni big move. Nakumbuka mimi siku namhoji Salim kwa mara ya kwanza, kwanza nilikuwa natetemeka.
Ala.
Na ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire. Halafu sikumhojia Tanzania, nilimhoji London.
All right.
Kwa nafanya ile interview kwanza nilikuwa natetemeka. Yaani naamini kama siamini.
Sasa bora wewe hiyo moment. Mimi siku ya kwanza namhoji, nafanya kazi, sikumhoji, nilifanya naye kazi na ndio ilikuwa mara ya kwanza namuona hivi.
All right.
Imagine amekaa hapa, nimekaa hapa, Temidayo alikuwa, no, nilikuwa hapa.
Jamani.
Kwanza nimepigwa na IC, nikasimuone vizuri.
Tusitoke kwenye focus.
Okay.
Mgeni wetu ni Master T, na mimi nilikuwa nimekuja tu kumsalimia
Tunashukuru.
Asante.
na kusema kwamba nashukuru sana kwa kuweza kuja na kuzungumza nasi na kuja kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo mgeni ni wa kwenu.
Asante. Hey.
Kabla
Asante.
Tunaye
Yeah.
ya kuondoka Salim, ni swali gani unatamani kumuuliza
Master T,
Master T.
Master T?
nadhani sijui kitu gani ambacho ungekifanya tofauti ukitizama, kama ungeweza kukifanya tofauti sasa hivi ukiangalia nyuma katika kazi ambayo umeifanya, ungeweza kukifanya tofauti?
Labda sio wakati niko ndani ya tasnia, lakini kama nilivyojiengua kidogo, labda ningeanzisha shule, ningesaidia katika mtaala hivi, kuwe na elimu endelevu ili watu wawe na misingi fulani ambayo ni inafanya wote hawa wawe bora zaidi kama watangazaji.
Oh yeah.
Nafikiri hujachelewa, iko kitu tunaweza tukakaa
Wow.
Yes.
Usitoe mafaili.
tukakifanyia kazi.
Kifaa useme basi.
Kigogo mwekezaji.
Karibu sana Master T.
Asante sana.
Kigogo mwekezaji atafanya jambo.
Yeah.
Sasa kwa muktadha huu umeelewa kwa nini umekuta tukimuita Master T baba sasa. 30 years kwenye hili ndio sisi tunapatikana.
No doubt.
Sisi ni mazao. Zile njia alizotengeneza sisi ndio mazao.
Saizi ndo tunazipita.
Amen.
Ehe, kwa hiyo title iko pale pale.
Hapana, mkimwita baba alianza akiwa kijana.
Na Salim hatuitoi kana kwamba labda ni umri, eh?
Naelewa. Naelewa.
Tunambania.
Muda unaenda.
Kuna kitu kinaitwa banta.
Hatumzeeshi.
Sisi
Hiyo
Asante.
tunamfurahia.
ilikuwa banta kabisa, si ndio?
Hongera sana Salim. Asante. Hongera.
Taji, mimi nilikuwa nakuuliza muziki wa kizazi kipya mlikuwa mnaita hivyo enzi hizo.
Yes.
Ni sahihi kuendelea?
Tulikuwa tuita mzizi wa kizazi kipya ama mziki wa kufokafoka.
Aha. Sasa bado watangazaji kadhaa tunaita Bongo Flava mziki wa kizazi kipya. Sasa kizazi kipya ni ile kizazi kipya ama kizazi kipya bado mpaka sasa hivi, ama kizazi kipya inabaki pale pale?
Hiyo inabaki pale pale, haibadiliki.
Maisha yote.
Maisha yote yani. Kuna kizazi cha wakati huo na wakati huu pia kuna wasanii wa wakati huu.
Tuliongea na Mike wiki iliyopita akasema mlipata ugumu kiasi ku introduce Bongo Flava kwenye radio, ilikuwa lazima mtu upeleke mashairi asikilizwe nini na nini.
Yeah. Yeah.
Natamani kusikia pia kutoka kwako, mliwezaje ku overcome changamoto kama hizo na kuhakikisha Bongo Flava inapenya?
Sijui kama mimi nilijiengua.
Ulichoka.
Nilipoona mizenguzi imezidi nikasema siwezi kugombana na watu, siwezi kujenga uadui.
Ukasema ya nini mie?
Ngoja labda nikajaribu sehemu nyingine. Kwa hiyo Radio 1 nikaenda Radio Free Africa, nikaenda URS Arusha, Unaona, alafu nikarudi tena Radio 1 kwa sababu ya uhitaji wa pengo langu pale ilikuwa ni ngumu sana, lakini bado sikukuta mazingira tofauti. Naweza nikawapa mfano wa ugumu wa kufanya kazi kipindi kile, kwa sababu labda wenzetu walikuwa wanatoka kwenye chombo cha umma, wana mambo ambayo ni ya kama tunavyoyasikia katika chombo cha umma, si ndio? Hakuna ile swaga, unaelewa?
Haraka.
Alafu sisi ni vijana, tuko kwenye ujana, tuko mtaani, alafu tunaingia kwenye vituo kama hivi, alafu tumepata exposure ya nje ya nchi, alafu tunataka kuleta yale mambo ya swaga zao wakati ule, unaelewa eh? Ikawa ngumu sana kwa vijana na watu wazima katika sehemu moja. Sasa nawape mfano mmoja. Sijui kama utakuwa huu sio ndani ya mfano wa Bongo Flava haswa, lakini niwape mfano wa ndani ya mimi kipindi changu cha DJ show ni kuwa nimekigawanya Jumatatu hadi Ijumaa, nafanya labda hip hop, nafanya mziki wa kizazi kipya, nafanya mabolingo. Yani ukitaka kusikia mziki mpya sikiliza DJ show. Sasa basi nikapata bahati ya kuitwa na mama mmoja Kinondoni, akaniambia kwamba nyumbani kwake yupo Kanda Bongo Man.
Okay.
Wakati huo ndio yupo star wa bara la Afrika.
Hatari.
Du, kweli ndio. Taji njoo, anamfahamu mama yangu huyo mama, mamangu marehemu. Kwa hiyo mimi nikaenda pale, nikamkuta anakula ugali na samaki. Sasa imagine nyinyi mnavyozungumzia kukaa na Kikeke na kuwa amazed. Mimi mtangazaji, alafu niko na gwiji wa mziki barani Afrika, anakula samaki na ugali na anakaribishwa, naanza kula naye.
Hello. Wow.
Alafu najua kabisa na sisimko anasema huyu anaingia kwenye kipindi changu kesho.
What?
Unajua ulali.
Ulali.
Kwa hiyo unamleta pale, alafu watu wote wana dua kwamba du, ona nani kaingia kwenye kituo chetu.
Nimekuwaje?
Wow.
Anaingia kwangu. Tunaanza kupiga story, mimi Kifaransa nakijua vizuri. Kwa hiyo nazungumza naye Kifaransa na tafsiri kidogo, nazungumza naye kuhusu muziki wake, tunapiga muziki wake. Afu unafanya nini Tanzania? Nafanya show yangu sehemu fulani nini. Okay, fresh. Kipindi kimeisha. Kamtambulisha kwa viongozi wote na nini, akaondoka. Nikarudishwa ofisini na yani naingia tu ofisini napewa invoice. Invoice. Naambiwa lipia matangazo ya ulichokitangaza.
Hey.
Nililia. Yaani unajua nimeshika karatasi nalia na natetemeka. Nyaraka za ofisi nikazichana mbele ya kiongozi wangu, nikamwambia huwezi kunifanyia hivyo, nikazichana nikamtupia.
Pale pale. Wow.
Nikaendelea na mambo yangu.
Huh?
Yeah.
Ala.
Mimi okay, somo hapa ni nini?
Ikawaje baada ya hapo?
Somo hapa ni kwamba hata hapa au kituo chochote kile ambacho kina vijana, jaribu kuwaelewa vijana kwamba wana ari, wana moto, wana mawazo, wana mguso na jamii yao na mambo yao.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa mtu mzima kidogo, hebu tulia, usiwajudge haraka sana. Mimi nilikuwa naona kama si mtangazaji msomi, lakini najua kwamba ile ilikuwa ni kuu. Yaani kila mtu anajua kabisa kwamba kwenye radio mtu wa kwanza ku break the news, kufanya kitu kikubwa kuliko mwingine, siku hizi ni content.
Yes.
Content nzito, kila mtu anaitafuta. Mimi wakati ule nilileta the biggest content. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa iwe hivi, yani kituo changu mimi sasa kiniambie hebu tukae na huyu mheshimiwa, sisi tudhamini hili tamasha, tummiliki huyu mtu, mtu mwingine asimguse. Lakini instead ikaja mimi nikaona kama ni attack kwangu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inafanyika, nakataliwa hewani, naambiwa toka, ondoa huo mziki, usipige tena. Wakati kihistoria mimi ni mtu wa kitaa kwenye matamasha, na waona vijana wanavyofanya matamasha mtaani, Bongo Flava au mziki huo ulipokuwa unaanza kabisa, mimi nakwenda kuhudhuria kama mtazamaji. Okay, na naweza nikawa mimi Sugu nimemuona mwanzoni kabisa, mashindano ya mwanzo kabisa ndio ameingia mjini Dar es Salaam. Mimi nimemuona John Dilinga wa Morogoro ana rap, ni kama rapper.
JD.
Wale wote wa kwanza unit. Yaani mimi nilikuwa ni sehemu ya wale watu na baadaye nikawa sehemu ya maandalizi ya yale matamasha. Alafu unapata nafasi ya kuwa mtangazaji, alafu unakutana na marehemu Rankim Ramadhani, DJ bora wa mziki wa mabongo ya mabolingo haya, rafiki mkubwa wa familia ya Mawingu, anakupeleka studio, unakutana na Bonnie Love, producer, mmoja kati ya maproducers wa kwanza, ana Track amerekodi na vijana, mbali na ile ya Mawingu ya Msela na ile album nzima, lakini ana track nyingine za wasanii ambao ni wa Bongo Flava au mziki wa kizazi kipya, alafu ile familia inakwambiaje, hawajaanza bado mambo yao, hebu naomba tupigie hizi. Kwa hiyo wewe umebeba madini mapya, unayapeleka, unaingia kwenye kipindi chako, unawasha, viongozi wanakuuliza nini hiyo, mtu anakuja kwenye mlango, nini unapiga, umetoa wapi, sijui nini, yani ule mziki hawaujui, wanakufokea, unaambia jamani, hii kitu iko street.
Una mali mpya. Umetoa wapi?
Alafu ghafla wanaona mwitiko, kwa sababu maelfu ya vijana wanasikiliza kipindi, alafu wote wanasema oh God, kumbe tunaweza tukarekodi tukasikika. You see Bongo Flava imeanza wapi?
I say mbali sana.
Wow.
Producers, vijana, kila mtu sasa anaanza kusema okay, naweza nika invest kwenye hiki kitu, mimi nimesomea.
Yes.
Kwa hiyo unabuni vipindi, kwa mfano kama okay, hebu mimi napiga track, niko radio hapo, unapiga track, piga simu, rap juu ya track.
Yeah.
Hayo ni mambo ya ujana, radio za ujana za mbele. Lakini pale wewe bwana unawaimbisha watu hewani. Unaona namaanisha nini? You can go back ukafikiria nilivyokuwa kijana ilivyokuwa ni frustrate, kwa sababu mwitiko naupata, simu zinafunga na watu wanataka kurap.
Yes. Yeah.
Alafu ndio mmoja kati ya wasanii mkubwa atakwambia mimi nilisikika nikiimba hewani, Lady JD.
I say wow.
Sasa Lady JD angetokea wapi?
Si ndo hapo.
Ah.
Na kusumbuka kwako leo kumetengeneza njia.
Kubwa
Kawaida tukipata msanii, kitu ambacho watangazaji tunapenda ni wale wasikilizaji, na sisi pia tumsikilize kabla hajapita kwenye mchakato wa kurekodiwa na kuchujwa.
kweli.
Ni kitu muhimu, na msanii mwingine anapenda kabisa, anaona sasa nimetoka kwenye kipindi hii ndio nafasi yangu ya kuimba. Kuna kitu Imani alisema, Bongo Flava aka muziki wa kizazi kipya, hata zamani unaitwa hivyo. Miaka yako 30 kwenye game hii ina maana ni miaka 10 10 mara tatu.
Right.
Ina maana kila miaka 10 ilikuwa ina vijana wake na vijana wake na vijana wake.
True.
Vijana hawa wa sasa hivi, ukiangalia maudhui ya Bongo Flava ya kipindi kile na maudhui ya Bongo Flava ya kipindi hiki, yes, una lipi la kutuambia hapo na tujifunze nini?
Yeah, Gen Z.
Wakati yule bwana, stories zilikuwa za kweli. Unamsikiliza msanii anaimba hadithi ambayo ni ya mapenzi, haina ukakasi wa namna yoyote. Leo hii unasikiliza msanii mkubwa kabisa, pendwa kabisa, lakini mashairi yake unaona kabisa hapa ili kaficha tusi, lakini anatukana. Sasa hiyo kitu mimi inanisumbua kwa sababu wasanii wa sasa wanasahau kwamba wana mguso mkubwa mno na jamii ya sasa kuijenga. Yani sasa tunafanyaje sasa? Yani na impact ni kubwa. Impact ni kubwa ukija kuangalia matendo ya Diddy, tunajua sasa hivi ameshafungwa, si ndio? Yani ameshakamatwa. Ukirudi kuangalia tatizo sio yale labda matendo yake yale ya pati zake, lakini nini alikuwa anafanya na wasanii wachanga? Nini alikuwa ana push kwenye soko letu? Kama ni tunawajua kabisa, kwa mfano upande mwingine Diddy labda mhusika katika kifo cha Notorious. Nazungumza vitu vikubwa, lakini nazungumza vitu ambavyo ndio vina shape jamii.
Yeah.
Kwa hiyo mziki kwa ujumla wake unaishape jamii. Sasa jamii yetu kama watoto wetu sisi, mimi nimeona video leo ya mtoto mdogo kabisa, binti mzuri tu, mamake anamrekodi, lakini yule mtoto hajui anaimba matusi na anaonyesha ishara. Sasa hiyo sio nzuri, haijengi jamii nzuri.
Sio nzuri.
Kwa hiyo wenzetu walishagundua hicho mapema. Sasa hivi ukiangalia video karibu zote za wasanii wote Marekani, ngumu sana kuwaona mabinti wako watupu. Hiyo imeshaondolewa. Lobby kubwa ilifanywa kuondoa hali ya mvulana yuko beach kavaa nguo kamili au yuko kwenye yacht, alafu mabinti wamevaa bikini. Hiyo siku hizi uone hata na ma rappers wakubwa kabisa. Kama ipo underground, lakini haionyeshwi pia kwenye vituo vyao wao wenyewe.
Na ndo inaishilia.
Pia miziki ambayo inamshusha mwanamke thamani yake, muonekano wake na nini, misogyny, hiyo ndio inaitwa hivyo. Hiyo wameshapambana sana, yani kiasi ambacho imeondoka kwenye hip hop. Ndio maana hip hop imebadilika.
Kwa sababu hukai tena kwenye mabunduki, kwenye ukahaba, kwenye madawa, unaelewa eh?
Mm.
Unabidi sasa uimbe vitu vingine kinadharia zaidi. Hip hop imebadilika sana.
Kwa maelezo yako ina maana miaka ya nyuma BASATA hawakuwa na kazi sana za kuitaita watu.
Hapana, hakukuwa na tatizo
Mm.
Maana huku msanii ametoa muziki asubuhi, baadaye unaona tamko kaitwa BASATA.
kabisa. Kesho kaitwa. Yeah.
Yeah.
Na ukichukulia kitakwimu unaona kuna tatizo kubwa sana.
Mm.
Sasa
Lakini issue ya mavazi ya kuvaa, unajua hichi kitu kinaonekana labda kwenye mainstream media ambapo umesema kwa sababu pia zinatazamwa na watu wengi sana. Lakini tatizo bado lipo kwa sababu YouTube wapo huru.
Anaweza kuweka mwenyewe.
Na hizi video hata Marekani baadhi ya videos bado zinawekwa.
kwa upande wetu sisi lakini
Ukija kuna videos zimetoka juzi juzi tu hapa, hazina hata muda mrefu. Ukijaribu kuziangalia unaona hii video hii japo imeandikwa explicit kwa YouTube peke yake.
yes. Sasa hiyo point kwamba imeandikwa
Yeah. Yes.
Mm.
na ni juu yako wewe mwenyewe kuifungua.
Yeah.
Na settings pia kwenye YouTube unaweza kuweka settings za kiutu uzima. Kwa
Mm.
Ili mtoto asipate.
hiyo chochote kinachokuja hata kwenye Twitter, wewe si mtaalamu huko bwana.
Yeah.
Eh.
Yaani picha inajificha inakwambia kuna tahadhari, hii inaweza kuwa ni content ya either matusi au kiutu uzima au violence ambayo ni kitu ambacho labda ni cha kutisha, si
Mm. Mm.
Yeah.
ndio? Kwa hiyo wenzetu wameweka mipaka, sisi mipaka hatuna.
Hakuna.
Mm.
Tunahitaji mipaka.
Kuna kitu kizuri hapa jamani kitatupita Imani.
Tunahitaji mipaka.
Taji wakati anatupa story yake ya breakthrough, alisema siku aliyoruhusu mtu kuimba kwenye kipindi chake ilikuwa ni Lady Jaydee.
Eh.
Naomba turudi hapa.
No.
No.
Ni mmoja kati ya
Moja kati ya
Yes.
Mm.
waliokuja kwenye yeah.
Yes, na Lady Jaydee naye pia aliimba kwenye kipindi chako.
Yes.
Yeah.
Naomba turejee hapo. Huyu ni mmoja wa wasanii wakubwa, mfano wa kuiga.
Right.
Mm.
Sawa.
Ana heshima yake mpaka sasa hivi tunavyoongea. Huyu ni legend, anaweza kakaa kimya ila siku akifanya jambo lake mjini limeenda.
Legend.
Turudi pale kwenye kutoka Lady Jaydee kuimba kwenye simu kuja studio na mpaka leo tunaye hapa, safari yake na wewe ukiwa mmoja wa watu waliotengeneza zile hatua zake.
Okay. Hatua ambazo mimi nilizitengeneza za Lady Jaydee wala hazikuwa yeye kuingia studio na kurekodi, ambazo hizo tumwachie marehemu Ruge.
Yes. Yes.
Mimi nilikuja kukutana naye hatimaye kwenye matamasha tena ya mtaani kwenye kumbi mbalimbali ambapo mimi nilikuwa na arrange au nadhamini kupitia moja kati ya kampuni nilizokuwa nazifanya.
Mm.
Nikagundua talent yake, na alikuwa Lady Jaydee anapenda kurap, sio kuimba.
Yeah. What?
Kama kuna MC Lyte Tanzania ni Lady Jaydee
yeah.
Wow.
Kweli hiyo
I say.
kabisa.
niliwahi kuisikia hiyo.
Uliwahi kusikia eh? Mimi bahati mbaya video zimefutika, lakini nchi ingeweza kuona ukweli kwa sababu nilishamrekodi ana rap kama MC Lyte Club Billicanas miaka ya nyuma 98 97.
Okay.
Yeah.
Na actually ujaribu kuangalia wasanii wengi walioanza kuimba au walikuwa wanaimba au wanaoimba wengi walikuwa wanaanza kurap.
Yeah. Wanaanza kukurap, yeah.
Ukimsikiliza Alikiba anakwambia nilikuwa na rap
Alikuwa na rap.
Ana rap, yeah.
kwa sababu nilikuwa namsikiliza AY na wasanii wengine, kwa sababu pia kipindi kile wasanii wengi walikuwa wana rap.
Yeah, that's true.
Bongo Flava ilikuwa ni hip hop zaidi.
Ilikuwa ni hip hop, ndio maana mziki wa kufoka foka
Mm.
Mm.
ilikuwa ni zaidi rap zaidi. Sasa Lady Jaydee pia alikuwa anajifunza anaimba na anaimba huku Dar es Salaam, lakini zaidi Zanzibar.
Aha. Mhm.
Alikuwa anasafiri kwenda Zanzibar. Kwa hiyo kwa ukaribu wetu wakati kadhaa nilikuwa namsaidia ile safari.
Mhm.
Ah.
Unanielewa eh?
Mm.
Alafu wenzetu wa Mawinguni walipoanza mambo yao, mimi pale na Ruge ndio tulikuwa tunaianzisha ile redio, tunaajiri.
Mm.
Akaja na nikamwajiri, lakini kwa sababu ya talent yake akachepuka kwa boss mwenzangu Ruge, huko sasa ndio wakaanza kuproduce mziki.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
nimekuwa naye muda wote na nilimsaidia zaidi nje ya studio na katika maisha yake ya kawaida, kwamba
Mm.
Okay.
akiwa anataka kusafiri anaweza akapita pale, kaka, nahitaji kwenda hivi, mimi nawezesha.
Taji.
Just I don't know why, yani Mungu tu alitupitisha, yani I don't know,
Aliwakutanisha,
Kuna namna za ajabu na tofauti sana Mungu anapokutanishaga watu.
ambazo hakukuwa na msingi wowote wa
wanasema
Eh.
mimi na Lady Jaydee kuendelea kufahamiana nje ya majukwaa.
Ilibidi wewe utangaze Radio 1 ndio Lady Jaydee atoke kwenye muziki.
Ah. Yeah, atoke pale.
atoke mtaani.
Atoke na baadaye katika maisha yake tu ya kawaida, wakati huo mimi nimeshaondoka kule, tunakutana kwenye majukwaa, ananiona kama brother.
Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo brother, mimi naimba, nafanya nini huku?
Mm.
Ah, okay fine. Mimi pale ni mambo yangu mazuri na hakikisha anakwenda.
Just
Wow.
Kuna kitu kimoja umekizungumza pa kizuri kwamba wasanii wengi wa Marekani au video zao nyingi sasa hivi wanabadilika kutoka kuvaa zile nguo za ajabu ajabu mpaka sasa hivi wanavaa kidogo nguo zenye staha na wanaonekana vizuri pia kwenye baadhi ya mainstream media.
making sure. Yeah. Yeah.
Kuna wakati miaka ya 2000 kipindi ambacho Lady Jaydee, Ray C walikuwa on top, walikuwa juu kabisa.
Yeah.
Kulikuwa na story kubwa sana kuhusiana na mavazi wanayoyavaa kwamba ni mafupi na nini, lawama zilikuwa kubwa, lakini baadaye wakaja wakachange kabisa na vitu vikabadilika.
Right.
So hiyo transformation
Actually wale hawakuwahi kuvaa vibaya. Mbali na kwamba Ray C ni kiuno bila
Kiuno bila
Kiuno bila
mfupa,
mfupa.
mfupa.
mimi sijawahi kumuona Ray C kavaa kichokozi mpaka inashtusha.
Tafsiri watu wakiona kitovu kipindi kile ni kama mtu yuko uchi.
Oh yeah, hiyo ilikuwa hivyo inashtua.
Kwa maadili ya nchini kwetu.
Tofauti na kwa maadili ya kipindi kile.
Hata katika bendi, kwenye bendi ndio kuna story nyingi zaidi za watu kufungiwa na kadhalika, wakina Aisha Madinda marehemu na wengine katika Tot, bendi ya Tot kidogo kuvaa vitu vifupi sana.
Yes.
Lakini ukumbuke walikuwa wanajaribu kuiga kule kwa kina Koffi Olomide na wasanii wengine.
Na kuelewa vizuri kabisa.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa inashtua jamii. Kila mara hiki kitu kikitokea, jamii inashtuka kwa sababu kile ni kioo tunakiangalia, ghafla kioo kinakuletea kitu cha ajabu.
Hawajazoea. Na kipindi kile msamiati wa kioo cha jamii ndio ulikuwa mkubwa kweli.
Ilikuwa ni mkubwa sana, mkubwa sana. Yeah.
Taji, mimi moja ya swali ambalo leo limejirudia sana kwenye comments wakati nimepost status kwamba wewe unakuja hapa leo.
Yeah.
Kwa nini muasisi?
Simple. Naamini kwamba ndio nilikuwepo pale, Mungu aliniweka pale kuweza kuasisi tunachokifurahia leo. Yeah. Mimi sio niliyeanzisha vijana kurap au mimi ni rapper, lakini niliyejenga jukwaa la awali kabisa, au kama sio jukwaa, nilijenga ngazi za kuelekea kwenye jukwaa ambalo wao wanalifurahia sasa hivi. Huo ni uasisi.
Asante kwa kutufafanulia hilo.
Yeah, huo ni uasisi.
Jinsi watakuwa wameelewa.
Kwa upande wa Gen Z sasa wameelewa kwa nini muasisi. DJs ni moja ya watu ambao wanasaidia kupeleka mziki mbele, lakini ukienda kwenye club, kwa wazoefu wa club kama Temidayo, wanasema kwamba Bongo Flava sio sana, ile haipigwi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa kiwango unadhani hii na wanachangia kwa namna moja au nyingine kurudisha Bongo Flava nyuma? Kwa sababu pia story mtaani na sisi wengine tunaona kwamba mbona kama hii ya mapiano na miziki mingine mipya ina take over Bongo Flava.
Humu tu.
Sasa hizi ni tunageuza macho tu.
Okay, ngoja nimwangalie DJ wetu kwanza. Ameondoka.
Amelala.
DJ kajificha, kajificha alipo.
Kaibuka, kaibuka. Mara ya mwisho nimekuja hapa, we kiliwaka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.